Ninakuabudu Bwana Yesu Kristo. Wewe ni mtakatifu Bwana Yesu. Mtakatifu, mtakatifu ni Bwana Yesu Kristo, aliyekuwepo, aliyepo na atakayekuja. Mtakatifu, mtakatifu ni Bwana Yesu Kristo, aliyekuwepo, aliyepo na atakayekuja. Mtakatifu, mtakatifu ni Bwana Yesu Kristo, aliyekuwepo, aliyepo na atakayekuja. Mtakatifu, mtakatifu ni Bwana Yesu Kristo, aliyekuwepo, aliyepo na atakayekuja. Mtakatifu ni Bwana Yesu Kristo. Tunakuabudu Bwana Yesu, kwa kuwa wewe ni Mungu mkuu. Wewe ni Mungu mkuu sana, uliyepo, uliyepo na utakayekuja. Tunakuabudu Bwana Yesu Kristo, kwa kuwa wewe unastahili. Wewe ni Mungu mkuu sana, uliyekuwepo, uliyepo na utakayekuja. Mtakatifu, mtakatifu ni Bwana Yesu Kristo, uliyekuwepo, uliyepo na utakayekuja. Mtakatifu, mtakatifu ni Bwana Yesu Kristo, kwa kuwa wewe ni Mungu mkuu sana, uliyepo, uliyepo, utakayekuja. Mtakatifu ni Bwana Yesu Kristo, aliyekuwepo, aliyepo na atakayekuja. Tunakuabudu Bwana, wewe ni mtakatifu Bwana. Pokea sifa, pokea ibada hii, pokea ibada hii Bwana Yesu Kristo. Wewe unastahili Bwana. Haleluya. Asante Bwana Yesu Kristo. Thank you Jesus. Hallelujah. Thank you Lord.
Amen.
Asante Bwana Yesu Kristo.
Amen.
Madhabahu hii ya nyumba ya sala kwa mataifa yote, Bwana Yesu ametubariki na chaneli zetu katika YouTube. Ipo ya Kiingereza na ipo ya Kiswahili. Ya Kiswahili inaitwa Top Gospel TV Swahili, ambayo tumeweka mafundisho ya Kiswahili, na ya Kiingereza inaitwa Top Gospel TV, ambayo tumeweka mafundisho ya Kiingereza, ya Kiswahili, ya Kiingereza. Kila Ijumaa jioni mahali hapa kuanzia saa 10 yapo mafundisho maalumu kwa ajili ya wale walioitwa kumtumikia Mungu. Kama wewe unajisikia ndani yako una wito au Mungu amesema na wewe, unakaribishwa kila Ijumaa saa 10 jioni kwa ajili ya mafundisho ya watumishi ili uweze kumtumikia Mungu katika viwango vile ambavyo Mungu amekuitia vya kumtukuza Mungu. Wale wanaotaka kujiunga na kwaya wanaweza wakatuona baada ya ibada ili tuweze kukupa maelekezo. Zaidi ya hayo, tunamshukuru Mungu kwa neema aliyotupa madhabahuni hapa kwa ajili ya mafundisho ya kweli na kwa ajili ya ulinzi wake katika maisha yetu. Asante. Kama una ushuhuda nini Mungu amekutendea kupitia madhabahu hii ya nyumba ya sala kwa mataifa yote, tunakukaribisha ili uweze kushuhudia, kwa kuwa ushuhuda hujenga, ushuhuda huinua. Ushuhuda ni kumshukuru Mungu na kumwambia Mungu atende tena katika maisha yako. Asante. Baba, tunakushukuru, tunasema asante kwa ajili ya neema uliyotupa, kwa ajili ya mambo makuu unayoyatenda katika maisha yetu. Baba, tunakurudishia sifa, utukufu, shukrani na heshima katika kiti chako cha enzi cha mbinguni. Amen. Wakati wa kumtolea Mungu wetu sadaka. Pasipo sadaka hakuna Mungu, na kila kwenye Mungu kuna sadaka. Tunakwenda kusoma neno la Mungu. Kama umekuja na sadaka yako, unaweza ukanyosha kidole, watumishi wa Mungu watakupa bahasha. Tusimame wote kwa ajili ya kumheshimu Mungu kwa sadaka zetu. Nakwenda kusoma neno la Mungu la kusindikizia sadaka hizi kutoka kwenye kitabu cha Luka sura ya 21 kuanzia ule mstari wa kwanza, nami ninasoma katika jina la Bwana Yesu Kristo. Akainua macho yake akawaona matajiri wakitia sadaka zao katika sanduku la hazina. Akamuona mjane mmoja maskini akitia mle senti 2. Akasema, hakika nawaambia, huyu mjane maskini ametia zaidi kuliko wote, maana hao wote walitia sadakani katika mali iliyowazidi, bali huyu katika umaskini wake ametia vyote alivyokuwa navyo. Twende mbele za Mungu kwa ajili ya kumwomba Mungu. Baba, ninasema asante kwa ajili ya neema hii uliotupa hata kuja mbele zako na sadaka hizi. Nami sasa kwa nguvu na mamlaka ya jina la Yesu Kristo na kwa damu ya Yesu Kristo wa Nazareti, ninakomboa na kusafisha na kutakasa sadaka hizi kwa damu ya Yesu Kristo wa Nazareti, na ninazitenga na maagano yote ya pesa, chuma ulete, ufilisi na vunavuna. Baba, ninafuta serial namba za kipepo, ninafuta chapa, ninafuta ishara zote na alama zote za kipepo kwa damu ya Yesu Kristo wa Nazareti. Baba, tazama yako mengi tulionena kwa kupitia sadaka hizi, nami ninakuomba utujalie sawasawa na haja ya mioyo yetu kwa ajili ya utukufu wa jina lako, e Bwana. Baba, nami ninabakisha uthamani wa sadaka hizi kwenye kiti chako cha enzi cha mbinguni kwa kanisa lako na kwa watumishi wako, e Bwana, katika jina la Yesu Kristo wa Nazareti. Amen. Asante Bwana Yesu Kristo. Thank you Lord Jesus. Thank you. Asante
Yesu
kwa baraka zako
kwetu
ulitupenda sisi, twakushukuru.
sisi Yesu,
Asante
Yesu
kwa baraka zako
kwetu
ulitupenda
sisi
tunakushukuru.
Yesu,
Asante
Yesu
kwa baraka zako
kwetu
umetupenda
sisi
tunakushukuru.
Yesu.
Asante Bwana Yesu Kristo. Thank you Lord Jesus. Thank you. Thank you Lord. Asante Bwana Yesu Kristo.
Amen, amen.
Tusimame kwa ajili ya kumheshimu Mungu tukilikaribisha neno la Mungu.
Baba, katika jina la Yesu Kristo Nazareti, ninasema asante kwa ajili ya watumishi wako. Nami sasa kwa nguvu na mamlaka ya jina la Yesu na kwa damu ya Yesu Kristo Nazareti, ninakomboa nafsi za watumishi wako na watoto wako. Ninakomboa roho na mioyo yao kwa damu ya Yesu Kristo Nazareti. Bwana Yesu, ninakukabidhi wewe mioyo yao, wapate kukusikia, wapate kusikiliza na kulitii neno lako. E Bwana Yesu Kristo. Bwana Yesu, ninaombea neema yako na upako wako wa kufundishika katika jina la Yesu Kristo Nazareti. Na kila eneo ambalo ufalme wa giza wamepata uhalali kwa ajili ya kuwashikilia, kwa ajili ya kushikilia mioyo ya watoto wako wasiweze kulipokea neno lako. E Bwana, ninawalipa kwa damu ya Yesu Kristo Nazareti. Nami ninapiga kila nguvu ya giza, ninapiga kila pepo mchafu, ninawalipua, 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 ninaangusha kila nguvu ya giza, ninaangusha kila ngome ya kuzimu, ninaangusha kila silaha ya kuzimu, ninazimisha malango yote ya kuzimu katika jina la Yesu Kristo Nazareti. Na ninaamuru kila nguvu ya giza, kila pepo mchafu aliyotumwa kwa ajili ya kuleta uharibifu kwenye ibada ya mahali hapa, ninamkemea kwa jina la Yesu Kristo Nazareti. Enyi mapepo wachafu, enyi nguvu za giza, enyi wafalme wa giza, ninawaapisha kwa jina la Yesu Kristo Nazareti, toka mahali hapa katika jina la Yesu Kristo Nazareti. Nami ninaachilia moto, ninaachilia moto, ninaachilia moto, ninaachilia moto, ninaachilia moto uteketeze kila nguvu ya giza. Moto wa Roho Mtakatifu uteketeze kila roho chafu, roho za mizimu, roho za majini, roho za mapepo zinazotenda kazi katika mahali hapa katika jina la Yesu Kristo Nazareti. Nami ninapindua falme wa kuzimu, ninapindua ufalme wa giza, ninapindua nguvu za giza, ninapindua kiti cha Lusifa kwa jina la Yesu Kristo Nazareti. Ninatuma damu ya Yesu ikaweke ulinzi na ikazimishe nguvu zote za giza, maagano yote ya giza na sadaka zote za giza zilizowekwa kwa ajili ya kunena mabaya juu ya watumishi wako na watoto wako mahali hapa, juu ya ibada ya siku ya leo, katika jina la Yesu Kristo Nazareti. Ninalisimamisha agano la damu ya Yesu mahali hapa katika jina la Yesu Kristo Nazareti. Ninaalika malaika wako watakatifu, malaika wa Injili, ninaomba Bwana Yesu waje na kutuhudumia mahali hapa katika jina la Yesu Kristo Nazareti. Bwana Yesu, ninaomba mapenzi yako yatimizwe mahali hapa kwa jina la Yesu Kristo. Daudi alisema, Bwana amenena mara moja, lakini nimesikia mara mbili. Bwana Yesu, ninaomba neno lako likasikike mara mbili na zaidi ndani ya nafsi zao, ndani ya mioyo yao, ndani ya roho yao, katika jina la Yesu Kristo Nazareti. Tunakuomba na kukuamini na kukushukuru. Amen.
Amen, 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 amen. Amen, amen.
Asante Bwana Yesu Kristo Nazareti.
Amen, amen, amen. Amen.
Yesu Kristo ndiyo Bwana wa mahali hapa.
Amen, amen. Amen. Amen.
Tunamshukuru Mungu, bado tuko kwenye somo letu linalosema enendeni mkawafanye mataifa kuwa wanafunzi. Enendeni mkawafanye mataifa kuwa wanafunzi. Haleluya.
Amen, amen.
Amen.
Somo letu lilitoka katika kitabu cha Mathayo sura ile ya 28 na ule mstari wa 19. Mathayo 28 mstari wa 19. Ni Nasoma kwa jina la Bwana Yesu Kristo. Taanzia kuanzia ule mstari wa 16. Na wale wanafunzi 11 wakaenda Galilaya mpaka mlima ule alioagiza Yesu. Nao walipomuona walimsujudia, lakini baadhi yao waliona shaka. Yesu akaja kwao akasema nao akawaambia, nimepewa mamlaka yote mbinguni na duniani. Basi enendeni mkawafanye mataifa yote kuwa wanafunzi, mkiwabatiza kwa jina la Baba na Mwana na Roho Mtakatifu, na kuwafundisha kuyashika yote niliyowaamuru ninyi. Na tazama, mimi nipo pamoja nanyi siku zote hata ukamilifu wa dahari. Bwana Yesu asifiwe.
Amen, amen.
Kama nilivyokuwa nazungumza mara ya mwisho, jinsi nilivyokuwa nafundisha ya kwamba Bwana Yesu hakuagiza watumishi wake kuwafanya watu, kuwafanya mataifa kuwa makutano, bali aliwaagiza watumishi wake kuwafanya mataifa kuwa wanafunzi, kwa kuwa Bwana Yesu ana jambo analotaka kulifanya kwa wanafunzi. Bwana Yesu asifiwe.
Amen, amen.
Mwanafunzi ni mtu mwenye thamani mbele ya Bwana Yesu. Kuwa mwanafunzi ni kukubali kushuka, kukubali kunyenyekea, kukubali kupondeka kwa ajili ya Bwana Yesu Kristo.
Amen.
Kuwa mwanafunzi ni kuwa na uhusiano na Bwana Yesu Kristo.
Amen, amen.
Kuwa mwanafunzi ni kukubali kuyashika mafundisho yote ya Bwana Yesu Kristo. Makutano ni watu wanaoshika baadhi ya mambo, lakini baadhi ya mambo hawayashiki. Lakini kuwa mwanafunzi ni kuyashika yale yote, kuyashika yale yote ambayo Bwana Yesu anayafundisha. Hello, take that child. Give her to your mom. Hallelujah. Bwana Yesu asifiwe.
Amen, amen.
Kuwa mwanafunzi ni jambo la thamani mbele za Mungu, kwa sababu mara ya mwisho nilikuwa nazungumza habari za Bwana Yesu alipokwenda, alipoona makutano, alipanda mlimani
Amen, amen.
akaketi. Lakini alipoona wanafunzi wake, alifumbua kinywa chake akaanza kuwafundisha. Kwa hiyo wanafunzi ni watu ambao wanamfanya Bwana Yesu afumbue kinywa, hawezi kuwaacha bila neno, kwa kuwa neno ndilo limebeba uzima. Wanafunzi ni watu ambao wanapewa uzima na Bwana Yesu.
Amen.
Wanafunzi ni watu wamejaa uzima. Kila wanapokwenda, ule uzima ndani yao hujidhihirisha kwa wanadamu wengine, nao wanaona uzuri wa Bwana Yesu ndani yao na kutamani wao pia kufanyika kuwa wanafunzi. Ukiwa makutano, maisha yako unayoishi hayawezi yakamvutia mtu kutamani kuwa kama wewe.
Amen.
Lakini unapokuwa mwanafunzi, watu wanapotazama maisha yako wanatamani kuwa na wewe, kwa sababu maisha yako yanaakisi utukufu wa Mungu, yanaudhihirisha utukufu wa Mungu.
Amen, amen.
Watu wanapokuona wewe wanamuona Mungu ndani yako, wanauona ule upole wa Mungu, wanauona ule uzuri wa Mungu, wanauona ule upendo wa Mungu ndani yako unapokuwa mwanafunzi. Bwana Yesu asifiwe.
Amen, amen.
Hivyo inafanyika ni jambo rahisi kwa wewe kuwafanya wengine kuwa wanafunzi, lakini watu wanapotazama maisha yako, wanapoona mambo mabaya ndani yako ambayo wewe unasema kwamba ni Mkristo, lakini kwa sababu sio mwanafunzi wa Yesu, ni makutano, watu hawatamani kuwa kama wewe.
Amen, amen.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen. Amen.
Vile vile kuna watu ambao wamebeba laana. Wao ni watu hawampendi Yesu. Wanapoona maisha yako mazuri ya wanafunzi, waga wanatafuta sababu ya kukushtaki ili uonekane kwamba wewe haustahili kuwa mwanafunzi au haufanani kuwa mwanafunzi. Watu hao ni watumishi wa shetani na wapo kwa ajili ya kuvunja mioyo ya wanafunzi. Unapokuwa makutano, hamna mtu anayejisumbua na maisha yako, kwa kuwa ukiwa makutano unakuwa ni sawasawa tu na watu wa dunia hii, kwa sababu utasikiliza neno la Mungu lakini hautaishi, hautatenda sawasawa na neno la Mungu linavyosema. Hivyo watu wa dunia hii hawatakuwa na shida na wewe, wala shetani hatakuwa na shida na wewe. Lakini unapokuwa mwanafunzi unakuwa na thamani. Mtume Petro amesema kujaribiwa kwa imani yenu yenye thamani kuu mbele za Mungu. Hiyo ni imani gani yenye thamani kuu mbele za Mungu? Imani ya Yesu Kristo, imani ya kuyashika mafundisho yote ya Bwana Yesu, kwa kuwa agizo linasema mkawafundishe yote niliyoamuru. Kwa hiyo unapoyashika yote, imani yako inakuwa na thamani. Mnaweza mkawa katika kundi la watu waliokoka, lakini kwa sababu wengine ni makutano, kati yenu sio wanafunzi, wao hawayashiki yote, wanashika baadhi, baadhi wanayaacha.
Amen. Amen.
Imani yenu haiwezi ikawa sawa, uthamani wa imani yenu hauwezi ukawa sawa. Hata kama mnapokuwa watumishi wa Mungu, unaweza ukawa wewe ni mtume kama mitume wengine pia, lakini unaposhika yale yote aliyofundisha na kuyaamuru Bwana Yesu, unapoyatenda yale yote, wewe unakuwa na thamani zaidi kuliko wale wengine. Hata katika ulimwengu wa roho, wewe unakuwa ni mkuu zaidi kuliko wale, kwa sababu wewe unakuwa umetukuzwa kwenye ulimwengu wa roho, unakuwa umeinuliwa kwenye ulimwengu wa roho, kwa kuwa unazishika hata amri ndogo za Bwana Yesu Kristo na kuzifundisha. Ndio maana neno la Mungu linasema wale wote wanaoshika sheria hizi ndogo na kuzifundisha wataitwa wakubwa katika ufalme wa Mungu, na wale wanaozidharau wale wataitwa wadogo katika ufalme wa Mungu. Kwa hiyo kuna utofauti mkubwa kati ya mtumishi wa kawaida, mtumishi na makutano, na mtumishi mwanafunzi. Kuna tofauti kubwa kati ya Mkristo aliyeokoka ambaye ni mwanafunzi wa Yesu na Mkristo aliyeokoka ambaye ni makutano.
Amen.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen. Amen.
Unapojiona umeokoka lakini wewe huyashiki yote, unashika baadhi, ujue wewe sio mwanafunzi wa Yesu, wewe ni makutano. Kwa kuwa agizo la Bwana Yesu ameagiza watumishi wake wawafanye mataifa yote kuwa wanafunzi na kuyashika yale yote aliyoyaamuru Bwana Yesu Kristo.
Amen.
Kwa hiyo kama unashika baadhi, wewe haustahili kuitwa mwanafunzi, wewe ni makutano. Bwana Yesu asifiwe.
Amen. Amen.
Kwa hiyo unapokuwa umeokoka, toka kwenye ile levo ya kuwa makutano, badilika na kufanyika kuwa mwanafunzi wa Yesu, kwa kuwa ulinzi wa Mungu unakaa juu ya wanafunzi wa Yesu Kristo. Neema ya Mungu inakaa juu ya wanafunzi wa Yesu Kristo. Unapokuwa mwanafunzi, hakuna jambo lolote litakalokushinda, kwa kuwa neema ya Bwana Yesu Kristo itakaa juu yako. Bwana Yesu asifiwe.
Amen. Amen.
Mara ya mwisho nilikuwa nazungumza habari za wanafunzi kumfuata Yesu. Bwana Yesu asifiwe.
Amen. Amen.
Wanafunzi wana tabia ya kumfuata Yesu. Wanafunzi Hawana tabia ya kufatwa fatwa. Bwana Yesu aliwafata mara moja tu kuwaokoa. Baada ya hapo akawaambia nifuate. Neno kubwa alilowaambia Bwana Yesu baada ya kukutana na wanafunzi wake, agizo kubwa alilowaambia nifuate. Aliwakuta Simon na ndugu yake Andrea, akawaambia mnifuate, nami nitawafanya kuwa wavuvi wa watu. Akamkuta Yakobo na Yohana ndugu yake, wana wa Zebedayo, akawaambia nifuate. Akamkuta Mathayo mtoza ushuru, naye akamwambia, alikuwa ameketi forodhani, akamwambia nifuate. Mtoza ushuru alikuwa ameketi forodhani, amekaa ufukweni, anaenjoy upepo. Bwana Yesu akamwambia nifuate. Haijalishi kiasi gani unaenjoy, haijalishi kiasi gani unataabika. Aliwakuta wana wa Zebedayo wako bize wanatengeneza nyavu zao. Katika uvuvi wao nyavu zilikuwa zimeharibika. Akawaambia nifuate. Kumfuata Yesu, kufanyika kuwa mwanafunzi, haijalishi hali uliyokuwa nayo. Kama hali yako mbaya kama wana wa Zebedayo, mambo yaendi, mambo yako vizuri, uko bize unajaribu kutengeneza mambo yako, Bwana Yesu anachokwambia nifuate. Kwa kuwa unapomfuata Yesu, haijalishi mambo yako mabaya kiasi gani, mambo yatafanyika kuwa mazuri. Haijalishi unadhania mambo yako mazuri kiasi gani, kama yule mtoza ushuru Mathayo alikuwa ameketi forodhani, akaambiwa nifuate. Inawezekana ukawa unaishi duniani na unadhani mambo yako yamekaa vizuri kwa sababu wewe ni tajiri, lakini kumfuata Yesu kuna umuhimu. Unatakiwa ufanyike kuwa mwanafunzi wa Yesu. Bwana Yesu aliita matajiri, aliita masikini, akawaambia mnifuate. Kwa hiyo hali yako uliyokuwa nayo haijalishi, sio kizuizi cha kumfuata Bwana Yesu Kristo. Wewe mfuate tu, hata kama mambo hayajakaa vizuri au yamekaa vizuri, yanachosema nifuate. Bwana Yesu asifiwe.
Amen, amen.
Kwa hiyo wanafunzi wa Yesu wana tabia ya kumfuata Bwana Yesu kwa kuwa wanalijua agizo la Bwana Yesu linalosema nifuate. Bwana Yesu Kristo asifiwe.
Amen, amen.
Sasa hapa unapokuwa mwanafunzi, ijapokuwa ni Mkristo kama Wakristo wengine, hata kama wengine wameokoka, lakini unapofanyika kuwa mwanafunzi, imani yako inakuwa tofauti, imani yako inakuwa na thamani. Bwana Yesu asifiwe.
Amen, amen.
Kwa mfano, neno la Mungu linasema utoapo sadaka yako, mkono wako wa kuume usijue mkono wa kushoto unachotoa. Kwa imani hiyo, wapo Wakristo leo wanaamini ya kwamba sadaka unaweza ukaishika tu waziwazi kama hivi, kila mtu anaiona. Wanaenda kwenye sanduku la sadaka, wanaweka, kila mtu aliyeko kanisani anaona kiasi cha pesa ambacho anachomtolea Mungu. Hiyo imani wanakuambia sio tatizo, ili mradi umetoa. Hiyo imani haiendani na neno la Mungu. Wewe ambaye unajua sadaka ni siri, Unaficha kwenye bahasha yako, unapokwenda kuitoa, imani yako wewe itakuwa na thamani zaidi, kwa sababu wewe unaamini sadaka ni siri. Bwana Yesu asifiwe.
Amen, amen.
Wote mmeokoka, wote mmeandikwa katika kitabu cha uzima, lakini mna imani mbili tofauti, na imani hizo zinatokana na maagizo ya Bwana Yesu Kristo aliposema ya kwamba mkayashike yote niliyoamuru. Sasa wale ambao hawayashiki yote ndio wale ambao sadaka yao sio siri. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Yako mengi tunaweza kuyanena na kuyazungumza. Utofauti kati ya wanafunzi na watu ambao sio wanafunzi, utofauti kati ya wanafunzi na makutano ni imani. Imani chanzo chake ni kusikia, na kusikia huja kwa neno la Kristo.